Mlisema tusikuje Kitengela. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Ati tusikuje Kitengela.
Malaya nyinyi.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Sisi ndio Sifuna. Leo ndio mtajua team Linda Mwananchi ni timu gani. Eti mnasema ati Murkomen anasema nisikuje Kitengela mimi.
Malaya
Mimi.
Ati Murkomen.
yeye.
Ati nisikuje Kitengela.
Murkomen.
Hapa ni wapi? Kwani niko wapi? Sasa ni Kitengela Mall.
Malaya wewe.
Niko wapi?
Malaya yeye.
Mimi ndio Sifuna na timu ni moja, team Linda Mwananchi.
Nchi.
Hii ni kubwa, hii hakuna mtu anaweza stopisha. Hii ni kubwa.
Na tuogopi.
Hii ni kubwa, hii iko na wananchi wote.
Na tuogopi.
Na tuogopi chochote.
Kondoo.
Eh.
Nasema Sifuna siku zote, Babu Owino siku zote. Team Linda Mwananchi ndio team. Hakuna timu ingine kama hiyo. Hii yetu imebarikiwa na Mungu na hii hata Ruto mwenyewe hawezi stopisha.
Na hii ndio spirit ya baba.
Murkomen huwezani na hii.
Eh.
Wetangula huwezani na hii. Hii labda tu Mungu ndio astopishe.
Waambie. Waambie hapa ni wapi?
Hapa ni Kitengela, kujeni, simkuje.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Tumeni hao mapolisi wenu wakuje leo waone.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kitengela.
Hapa ni wapi?
Nyinyi ndio kina nani?
Jeshi ni la Sifuna.
Sifuna! Oya, oya, oya. Sifuna!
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 Sifuna! Sifuna!
Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba.
Hapa ni wapi?
Mlisema tutafika Kitengela. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Eh? Hadi wahenga waamini.
Sisi ndio Sifuna.
Hata wahenga waamini. Sisi ndio Sifuna. Nakwambia sisi ndio Sifuna. Hii ni kali, hii ni kubwa sana.
Eh? Eh.
Hii ni kubwa, hii hadi serikali haiwezi simamisha. Hii labda isimamishwe na Mungu.
Sisi ndio Sifuna kabisa.
Tuko na tumesafika. Eh.
Ifikie Ruto.
Ifikie Ruto, hata wewe Ruto huwezi simamisha hii.
Ai.
Eh, huwezi.
Hii ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Tumefika Kitengela. Mimi ndio Sifuna. Ni mbaya. Ni mbaya hii. Team Linda Mwananchi, Team Linda Mwananchi tua. Leo tuko Kajiado, yani Kitengela tumeingia.
Jela.
Tumefika Kitengela. Tam ni moja.
Tamu ni moja.
William Samoei Ruto wetu nakupeleka Sugoi asubuhi na mapema. Ati mnaniambia nisikuja Kitengela.
Ati tamu ni ngapi?
Ati tam ni moja.
Tamu ni ngapi?
Tam ni moja, wacha nikwambie Oburu Odinga, Gladys Wanga.
Tamu ni moja.
Hii ya leo mtaona kama AI nawaambia. Hii mtaona kama AI.
Pelekeni hiyo tumbo yenu huko.
Huyo mzee leo Oburu Odinga, kama hujajichunga leo unaweza zirai na kuambia ukweli.
Hiyo tumbo yenu wewe.
Umati yenye unataka kuona hapa si majenzi, tumeamua tam ni moja.
Moja.
Sisi ndio Sifuna na tuko na Babu Owino na tuogopi chochote.
Na tuogopi. Na we Oburu umetuzoea.
Leteni hao mapolisi wenu leo watuone hapa Kitengela.
We Oburu umetuzoea.
Oburu wewe mzee, enda pumzike nyumbani.
We umetuzoea wewe.
Wachia vijana uongozi.
Enda huko Bondo wewe.
Wachia vijana uongozi, tutakupeleka Bondo wenye ulipeleka baba.
Si tunajua Sifuna na Babu Owino. Full stop.
Sifuna ndio.
Tamu moja.
Factors to consider before vying for any political seat in Kenya coming 2027 general election. Factor number 1, Finance Bill 2024 factor. Did you vote yes or did you vote no? Factor number 2, one-term factor. Are you a one-term movement or are you in two-term movement? Factor number 3, broad-based government factor. Are you a broad-based government member or are you in opposition? If you have these three factors, you are suitable for re-election. Number 1, if you voted no, if you rejected the Finance Bill 2024. Number 2, if you are in a one-term movement. Number 3, if you are in opposition. So, members of parliament who voted yes to Finance Bill 2024, be warned. Your chance of running a second term are very, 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 very low. So, try Linda Mwananchi Kajiado edition. Kesho tuko Kitengela. Na kama mnadhani ni jokes, imebaki tu masaa machache tu. Mtaona kitu yenye hamjaiona. Yaani wananchi wameamua. Wakenya wameamua. Na kila mtu ameamua. Sisi hatununui watu. Sisi hatushonei watu t-shirts. Mtaona tu, yani watu tu watakuja tu wenyewe, yani natural. Yani sisi ni natural tu kama ile ya baba. Baba hakuwa analipa watu ndio wakuje kwa rally yake. Si kama hiyo yenyewe mnalipa hadi watu wa oda wanakuja kwa rally zenu. Sisi hii yetu ni pure natural. Pure natural supporters. Pure natural supporters. Watu wa Kajiado, tomorrow we are coming there. Pure natural supporters. Team Linda Mwananchi. Tukiongozwa na Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, James Orengo, Godfrey Osotsi na wengine wenye sijataja. Sasa hii ya kesho ni noma. Noma.
Is a lawyer. Jalango is a comedian. Hakuna siku yenye lawyer atakuwa replaced na comedian kama sio AI. Najua Jalasi umetumwa na pesa mingi saa hii. Saa hii watu wanataka kukula hizo pesa zako. Hakuna mtu mwenye atakwambia ukweli, lakini mimi sitaki pesa yako. Mimi nataka kukuambia ukweli. Jalango, we ni mmoja wa MPs wenye walivote yes Finance Bill 2024. Wakati ambao maGen Z sisi tulikuwa kwa barabara, tulikuwa tunakufa, tulikuwa tunapigania nchi, tulikuwa tunapigania bei za vitu zirudi chini. Lakini wewe na MPs wengine mlipitisha finance bill, mlivote yes ipitishwe, Wakenya waumie. Sasa nataka kuambia hivi Jalango. Jalango, kama mimi sijaiona MP mwenye anaachana na MP yake, ye ni one term MP anaachana nayo eti avie for the second term, ati anakuja sasa anataka senator. Wewe Jalasi umetumwa, na nataka kuambia hivi, watu wa Nairobi sio wajinga. Hatuwezi fanya mistake tutoe lawyer to replace na comedian. Wewe enda ufanye comedy zako huko. Wewe kila kitu nadhani AI. Wacha nikwambie hivi Jalango, hizo pesa zenye umetumwa nayo tutakula, kwa sababu hata huyo William Samoei Ruto alikuwa anataka finance bill ipitishwe. Sasa akili yako na akili yake, you are one of the affordable MPs in the parliament of Kenya today. Sasa hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Wewe utakuwa unatumika tu kama condom na unatupwa huko.
News team, sisi ndio Sifuna. Nilikuwa nafikiria hivi but sijui kama mtakubaliana na mimi. Kesho tukifika Kitengela tuendorse Sifuna kama president wa Linda Mwananchi na tumuheshimu yeye kabisa. Alafu hadi hata President William Samoei Ruto akiitisha meeting nini, tusiwahi enda, hadi hata tuitie pesa tusiwahi enda, ama tunaenda tunachukua hiyo pesa na bado tunakaa tu na Sifuna yetu na macho ngumu.
Hapa ni Kitengela.
Breaking news, sijaiona mtu mjinga kama Wanga. Kati ya Wanga na Sifuna, nani msaliti? Yeye aliishi kwa parliament, Ruto akiwa naibu wa rais, kumtusi, kusema nini na Ruto. Lakini time yenye waliingia hivi kwa serikali, akaanza kusifu Ruto, anaimba Ruto. Lakini Sifuna yeye alienda mbele ya maskari, akaambia wacheni kuwa watoto wa watu. Hawa wenye mnaua ni watoto wa watu na ni Wakenya kama nyinyi. Hajawahi saliti Wakenya, na hiki kitu yenye anapigania ni Wakenya. Lakini wewe unapigania tumbo yako na bado unasema Sifuna ni msaliti. Nani msaliti kati ya Sifuna na wewe? Wewe tangu uingie kwa serikali, nini umeongea vitu za kusaidia wananchi? Watu waliuliwa. Ushaiambia President William Samoei Ruto waliua watu?
Now, Kenyans, one thing I am so sure and one thing I know, the older generation are so afraid of the young voices right now. They are so intimidated. Hey, I just nashangaa, mbona, mbona? Because the youths are the future of our country. Why are the old people so intimidated by the young people? Nimeona Mheshimiwa posted this photo and was just appreciating the young voices of Sisi Ndio Sifuna Brigade. I have seen Abby and Jenzibadi have been posted by Muhesh uko X. The bile on X platform on that post, the bile on it. Oh, ati mnadanganywa sijui na watu huku nje, mnadanganywa na social media, sijui nini nini. We! Advices zenye zimejaa huko. But let me tell you, the older generation, nyinyi mafossils. Sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko na sisi ndio future ya this country. Sisi ndio tuko. Hamtatukanyagia. The young voices must be heard. We must crop up organically na hamtatufinyilia. Oh, so Sifuna is just resonating with what the people are saying. We are in the 21st century, for heaven's sake. We are in the 21st century. Watu bado wanasema, oh, social media, social media is the way to go. Social media ndio inavuruta kila kitu. Why is it Itumbi paying people to push hashtags out here? Why is he? Because he knows people are driven by social media right now. Ati, oh, social media inakudanganya, sijui nini nini. So when the president moves with a narrative, president akisema ni mbaya, ama president akisema clock it, clock it. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Lakini when the person you're not aligning with politically says the same thing, yeah, ni shida, oh, unadanganywa nini, sisi ndio tuko. Kwanza nimeona mwingine anasema hapo ati those young people are lying to him na hata hawana kura, oh, they don't vote, sijui nini nini. My friend, Don't talk about nyinyi huko enzi zenyu bana. Talk about this generation. People, watu wanachukua kura. Watu wanapenda kuintimidate young people. Bora tu waone uko young and you are so outspoken and you want your voice to be heard. Hey, they will try and intimidate you. We shall not be intimidated. Abizwena and Jenzibadi, do not be intimidated by all my ex-hecklers who have been paid by Itumbi. Hey, sahi ex kila mtu anaongelea Sifuna. If you look at that post yenye Muhesha alituma, iko na views, yani mpaka unashangaa. Ain't these people saying that Sifuna is finished? Si hao ndio wanasema Sifuna ameisha? Mbona kila mtu mdomo yake sahi Sifuna, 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 Sifuna. I told you here Kenyans yesterday, Mheshimiwa is gonna be on our screens, he's gonna be on our phones, he's gonna be on everyone's nini, eyes and ears mpaka 2027. Tunaenda nalo. Eh? We shall not be intimidated. As the young people, we will not be intimidated. Social media ndio kusema sahi. Eh? Kama hutaki social media, we toka, enda huko kwa village. Social media ndio ina drive kila kitu. Hata president anajua, that's why anaenda na trends. Anaenda ni mbaya, anaenda anafanya ile ya majembe, sijui nini nini. Social media is everything and we the youths are here to stay. Itabidi mmezoea. Zoeni hiyo sauti. Zoeni hiyo sauti. Goodbye.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba.